எடுத்து போக காத்திருக்கும் இச்சாதாரிகள்.
Basi bado tunakumbushana habari ya picha Smart Bomba wanaita Dunia ya Nyoka. E bana, hii imeshatoka. Ni Kariakoo, mitaa ya Agre na Rekoma ndipo unakoipata. Sambamba kabisa na Mama Benson Movie Bank. Fika Agre na Rekoma au piga simu namba 0676 457 949. Lakini pia bila kusahau Mwanza mjini kwa Home Video Center Baba Lao, akiwa anapatikana pande za miti mirefu ni katika jengo la Victoria Lodge. Bana, fika hapo upate vigongo vipya kabisa na vile miendelezo. Ni the MVP DJ Smart mitamboni kwa 0658 967 551. Twende na Lagnai. Ebana, katika sehemu ya 9 hatimaye hapa ndipo tunapoianza. Taratibu bado zinaendelea. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa mtoto Solchu. Ametimiza miaka 13. Familia inamfanyia kitu kama tambiko.
কাছেও নেই।
Wakati huo babake na binti Lagnai naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria hapa, akiwa yuko na dada yake ambaye ni shangazi wa Lagnai.
Nanda, তোরা না বারণ করেছি অমন করে বলবি না?
Watu mbalimbali wamefika.
আজ কত বড় আনন্দের দিন বল।
Babake Lagnai anasema inapendeza kweli. Natamani siku moja mtoto wangu nimfanyie vile.
দাদা হচ্ছে আমাদের লগ্না, ওরা
Unajua ni dada? Yaani hakika mtoto wangu nitamfanyia.
তাই হয়তো একটু।
Vitu vya kawaida. Kaka, usiseme hivyo.
বন্ধু না, আমাকে বোঝাতে এসো নে।
Ile maisha sisi hatuyaishi.
লোক বাড়ির লোকেরা
Maisha ya kifalme tofauti na sisi.
সঙ্গে বন্ধুত্ব করে এই কথাখানা মন।
Kwa tafadhali usije kusema tena hivyo.
ঠিক আছে, চুপ চুপ।
Okay sawa, okay sawa. Kimya, kimya.
Shubham. গুরুদেব বললেন কাল বিলম্ব না করে
Wakati wa mwanafunzi wa Gurudevi alikuwa anamwambia bibi, tumsubirie Gurudevi kwanza afike ili taratibu ziendelee.
করতে।
Lakini mtabiri akasema subiri kwa subiri. Mama, kwa haya ambayo amesema ni sawa, lakini pia na sisi tuna taratibu zetu.
একই কথাই বলছিলাম, শেষ হয়ে যাবে।
তাহলে
Ndio alichokisema sahihi.
নিয়ে যাওয়ার ব্যবস্থা করতে
Itabidi tuendelee na taratibu zetu. Avantika alifika karibu kabisa na maeneo haya. Kumbuka yupo ndani hii nyumba. Huyo ni shetani Avantika.
ভাইকে বসানো হবে,
Taratibu ambazo sasa inabidi ziendelee, bibi anawaambia.
হবে। আর ওই ধান একটু একটু করে গ্রামবাসীদের সকলের
Anasema kuna kapani yenye kupima uzito.
আশীর্বাদ পায়। আমার
Mjukuu wangu Soruchio atakaa upande mmoja wa kapani na upande mwingine mutaweka mzigo.
মাত্র নিলে
Inabidi mzigo pamoja na mjukuu wangu vyote vyote viende sawa.
জয় ছোট কুমারের জয়।
Wanasema maisha marefu mwana wa mfalme, ama maisha marefu tajiri mdogo. Chotu ni ndogo, Kumari ni kama mwana wa mfalme au mfalme mwenyewe. Basi wanasema kama maisha marefu mfalme au mfalme mdogo.
শেষ তো আমি তোকে করব।
Avantika kwake ni furaha, najua leo namaliza mchezo. Lakini anapotaka kusogea bado nguvu zinaonekana zinamsumbua. Kuna nguvu zipo karibu.
আবার সেই জল
Nguvu za nani hizi?
কেন
Nani mwenye nguvu? Anachukia. Inaonekana kuna mtu ana nguvu karibu hapa.
চলবে না, কিছুতেই চলবে না,
Lakini basi anajikaza, anasema kwamba haiwezekani.
নিতেই হবে,
Lazima leo nifanye kazi yangu. Hakuna anayemuona. Yeye ni shetani.
শেষ করবই করব।
Lazima nihakikishe kwamba leo nakamilisha hii kazi.
সূর্যদেবায়
Wakati wa Gurudevi yeye yuko upande wa pili, ni hapa hapa lakini ni sehemu yake, naye pia anafanya maombi yake kabla ya kuendeleza maombi ya kijana Solchu.
স্বাহা।
Lakini baada ya kutazama kwenye maji, kuna ishara alipata kuona.
রক্তবর্ণ।
Alifahamu kuna tatizo muda si mrefu linaweza kutokea. Yaani hapa kuna shetani karibu kabisa na makazi haya.
এইদিকে এইদিকে এসো এসো এসো।
Haya, taratibu zinaendelea kama bibi alivyokuwa ameweza kusema.
এবার
Kuna kapani itabidi ipime uzito.
বসো।
Solchu atakao upande wa pili na upande mwingine utawekwa mzigo, basi wataangalia uzito wa mzigo pamoja na Solchu.
এর ওজনে
Naye shetani azidi kusogea sogea Avantika.
এসো এসো এসো।
Wanasema maisha marefu mwana wa mfalme au maisha marefu mfalme mdogo. Chotu ni ndogo, Kumari ni mfalme. Kwa wanasema mfalme mdogo. Maisha marefu mfalme mdogo. Avantika anazidi kumtazama kijana Sochu. Kapani ndo hiyo. Basi na kwenda kuwa sawa kapani pamoja na mzigo. Baada ya kuweka mzigo ambao ni gunia, wanaweka magunia kama matatu hivi. Kapani inakuwa sawa, inakaribia kuwa sawa.
শক্তি আটকাতে পারবে না সূর্যদেব।
Lakini basi Avantika anasema sitokubali
যা যা করতে হবে আমি
waweze kuona kama kuna usawa wao kupata maisha.
কাজ আমি হতে দেব।
Leo hii kwao ni siku mbaya sana, lazima nizuie hiki anachokifanya. Aliweza kuiroga ile kapani, aliichezesha. Kwa sasa kapani haifanyi kazi kama inavyotakiwa, inarudi kwa Sorchu. Ina maana upande wa Sorchu inazidi uzito mpaka watu wanashangaa, magunia matatu. Hey! Nini kimetokea? Hawaamini. Sorchu amezidisha uzito, kazidi uzito Sorchu. Ina maana magunia matatu hayana uwezo kwake. Ni kazi ya Avantika, anazidi kufurahi.
মা,
Basi Rudra alimfuata mama kama mama,
সমান ওজনের
inaonekana Sorchu ana uzito mkubwa.
সেটা
Sasa hapa tunafanyaje?
আমি ভেবেছিলাম হয়তো
Mwanangu Rudra,
জন্মদিনে দাদুভাইয়ের ওজন নিয়ে
mjukuu wangu hatakiwi kabisa kuonekana kasoro.
কেন জ্ঞান নেই নাকি?
Fanya kazi moja, chukua magunia mengi zaidi, weka pale.
প্রচুর পরিমাণে আছে।
Usione sasa mama, nitafanya hivyo.
কোনো কিন্তু নয়,
Basi mama anamwambia ongezee magunia mpaka mjukuu wake aweze kuwa sawa na huo mzigo, si kwamba mjukuu wake aonekane kuwa na uzito mkubwa sana.
হ্যাঁ মা। কে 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 আছো? আরে
Haya, Rudra anamwambia wafanyakazi wazidi kuongeza mzigo, waongeze magunia.
করে দাঁড়, যাও যাও যাও।
Nendeni, nendeni, nendeni.
আরে আরে তোমরা সরে যাও, তোমরা
Fanyeni haraka eti, fanyeni haraka.
আস্তে আস্তে যাও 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 যাও।
Taratibu, nendeni, nendeni. Wanakwenda kuweka magunia yale mazito zaidi. Wanayaongeza, lakini pia wanaweka yale mazito mazito. Kapani haichezi, haitikisiki. Huo ni uchawi wa Avantika. Kwake ni furaha.
মা,
Mama,
আর তো মাত্র এক বস্তা ধানই,
tazama pale. Bado kabisa
এটা চাপালেও যে সমপরিমাণ হবে মনে হচ্ছে না।
inavyoonekana Sorchu uzito wake ni mkubwa.
সমপরিমাণ না হয় তাহলে তো
Tazama hii kapani wala haiongezeki pande wa magunia.
কোনোভাবেই অসমাপ্ত রাখা যাবে না, এতে অমঙ্গল হবে।
Mtabiri anasema itakuwa mbaya sana kama Sorchu hatakuwa sawa na mzigo.
এই
Mama, nikiangalia katika kitabu naona tufanye kila namna mzigo uzidi kwa upande mmoja.
শেষ করতে হবে।
এই প্রোগ্রামটা
Yaani uzidi upande wa gunia ama uwe sawa.
তো দেখ, আমি
Kunta ambaye ni dada yake na Sorchu anamuuliza Lagnai, hivi umeelewa pale na maana gani?
আমার সামনে ঠিক ব্যাপার হয়ে যাবে।
Mimi sielewi kabisa. Kwa nini ndugu yangu aonekane na uzito hivyo?
আরে হিসেবটা তো ঠিক করে মিলছে না।
Lagnai anasema kiukweli sio sahihi.
আমি এক্ষুনি আসছি।
Mimi nakuja. Sorchu binti Lagnai ikabidi atoke kwanza mara moja, anasema anakuja, kuna kitu yeye anataka kufanya. Basi magunia yanazidi kuongezwa, kubadilisha, hawaelewi.
আচ্ছা কি গো দাদা,
Wakati huo babake na Lagnai pamoja na dadake walitana pembeni, sasa wanashangaa hii imekuwaje?
আরে আমি ভাবতেছি এমনটা তো হতে পারেনি।
Wanashindwa kuelewa. Babake Lagnai anasema ni kweli, hata mimi ninavyoonekana na uzito kuliko yule kijana. Lakini ajabu, kwa nini yeye anaonekana na uzito kuliko hata magunia?
এ আবার কেমন তর্ক?
Hii ina maana gani?
মাথায় তো আমার কিছুই আস।
Yaani kile kifikiria kabisa hainiingia akilini.
তুলে দাও, সমস্ত ধান তুলে দাও, সমস্ত বস্তা।
Bibi anasema ongezeni tu magunia, ongezeni. Bibi hataki kabisa kuamini. Avantika hayuko mbali, anazidi kutazama na kujinjoy, kufurahi.
কিচ্ছু হবে না,
Hawatofanikisha.
এ খেলার সুতো যে আমার হাতে।
Hawataweza kufanikisha ule uzito kuzidi. Basi wakati huo mwanafunzi wake Gurudev alikuja kumpa taarifa kile ambacho kinaendelea. Kuja kumwambia kule inavyoonekana kijana amezidi uzito upande mmoja, kaizidi mpaka, yani kazidi mpaka magunia. Alimpa taarifa. Gurudev alitazama tena kwenye maji akaona kabisa kuna balaa.
এ দেবাদিদেব অমঙ্গল,
Alifahamu si bure, hapo kuna kitu ambacho kinaendelea cha hatari zaidi.
ওর
Oh, sasa inakuwaje?
আমি নিজেও তো ওখানে যেতে পারবো না,
Yaani ina maana kijana uzito wake unazidi kiasi hicho?
হবে কিভাবে?
Hapo ni si bure.
করা বৃথা। আমার মনে হয় আপনি এই অনুষ্ঠানের সমাপ্তির
Rudra basi alimwambia mama, mama, hapo tumeongeza mzigo mpaka basi. Hawajui ongeza kitu gani tena. Bado kijana Sorchu amezidi upande wake. Bibi alifikiria.
Bibi alikuwa anasogea pale mbele, labda atasaidia yeye mwenyewe kuongeza uzito. Lakini alifika Lagnai akasema hebu subiri. Watu wakashangaa. Binti Lagnai amefika. Jamani subiri kwa subirini. Ambeba begi lake la shule. Ona mambo, kachukua begi la shule. Anafika nalo hapa, sijui ana maana gani. Lagnai kafika na begi la shule kaja kuongeza katika gunia. Maana kama begi lake liongeza uzito. Maajabu haya. Wezi amini. Begi linaonekana kuwa na uzito, linaongeza uzito kiasi kwamba mpaka kapani inaanamia upande mmoja.
আমার শক্তি কাজ
Avantika haamini, kakasirika, nini tena kimetokea? Yote ni binti Lagnai. Lakini pia akiangalia uwezo wake inaonekana kwamba kuna kitu kinamzuia. Yes, kuna kitu ambacho kinamshinda wakati wote. Hajui ni nani mwenye nguvu kama hizi. Hali inazidi kumtesa. Basi twende katika episode inayofuata ikiwa ni episode safi kabisa ya 10. Tuna mengi ya kuzidi kutazama katika sehemu ya 10. Kio ya 9 hapo ndipo tumemaliza nini Avantika atafanya. Hii ni kwa mara nyingine yaonekana kuna nguvu ambazo zinamdhibiti na hajui afanye kitu gani. Inaonekana binti Lagnai ana uwezo mkubwa sana na hata mwenyewe hajijui kama ana uwezo. Begi lake limeongeza uzito mkubwa kiasi kwamba kapani imekaa sawa. Basi twende katika episode ya 10 tukufuatilie mengi mengi katika picha inaitwa Lagnai The Cursed Family, laana ya familia. Chao.
যেখানেই থাকি আমি দাঁড়াবো এসে সামনে আমি, বাধা যতই আসুক ঝড় যতই উঠুক, জেনে রেখো আমি তোমার Lagnai.